Habari ya wikendi, mtazamaji wa Simulizi Media. Waziri Fred Matiang'i asubuhi ya leo ameweza kusema kwa heri zake huku akitoka rasmi ofisini kabla ya kuapishwa kwa Rais mteule William Ruto. Katibu wa Baraza la Mawaziri anayesimamia Wizara ya Mambo ya Ndani na Uratibu wa Mipango ya Serikali ya Kitaifa, Fred Matiang'i ameondolewa rasmi katika wizara hiyo. Tangu wakati huo, Fred Matiang'i amebainisha kuwa ilikuwa vyema kutumikia utawala wa Mheshimiwa Mkuu wa Taifa Rais Uhuru Kenyatta, ambaye vilevile ataondoka siku chache zijazo baada ya kustaafu. Matiang'i anasifu mafanikio yake chini ya wizara, mageuzi na utendakazi wa polisi na maafisa wa utawala ya serikali ya kitaifa katika kura zilizokamilika hivi majuzi. Kulingana na runinga ya TV47, Fred Matiang'i katika ujumbe wake alibainisha kuwa imekuwa miaka 5 na mwezi mmoja ya ziara ya kusisimua ya kazi na huduma ya kufurahisha kwa nchi yetu pendwa chini ya uongozi mkuu wa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Kuna tetesi kwamba waziri anayeondoka Dr. Fred Matiang'i anatarajia kuanza jukumu jipya huko New York, USA. Fursa hii inajiri mwishoni mwa kipindi chake kama katibu wa baraza la mawaziri kabla ya kutoa madaraka ya serikali ya Ruto Gachagua. Hivi mpenzi mtazamaji, una maoni gani kuhusu taarifa hizi za CS Fred Matiang'i? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu suala hili. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.